Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, kama unavyonifahamu naitwa Sheikh Mwaipopo au Mhubiri Mwaipopo. Nachotaka kusema kuhusu sakata letu, mimi nilitangaza limekwisha. Lakini napenda Waislamu mjue sakata hili limerudishwa tena upya. Mimi binafsi kama Mwaipopo ninaamini Mungu anaposema mtiini Mungu na mtume wake na wenye mamlaka miongoni mwenu. Na Mungu akatutaka tunapohitilafiana katika jambo lolote turejee katika Qur'an na Sunna. Mimi nilikuwa nimeliacha, nimerudisha mikononi mwa Mungu na wanavyuoni. Lakini bahati mbaya nimeona mwenzangu kalipeleka katika mifumo ya kisheria. Lakini baadhi ya watu wanashindwa kuelewa jamani haya mambo, naomba muelewe. Wengine wanatumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhalalisha uovu, na wanatumia hukumu kutoa wakiangalia macho ya watu au umaarufu wa mtu. Lakini Mtume anasema atakayemstiri Muislamu mwenzake na Allah atamstiri siku ya Kiyama, atakayemfichia aibu Muislamu. Lakini maneno haya yanatumika sivyo ndivyo na ndivyo sivyo. Tukiyatumia haya maneno kwa mfumo huo, basi jamii tunaenda kuiharibu. Nimeona baadhi ya watu, tena wengine wasomi wa dini wanajiita, wanatumia vibaya maneno haya Mtume. Ukiangalia kiundani na wanavyuoni wote wanakubaliana maneno haya yanatumika kwa Muislamu. Mfano, wewe ni Muislamu, unafanya ibada hata kama hausali, umemkuta Muislamu wenzako anazini, yani baina ya yeye na Mungu wake, au anaiba au amelewa, anayefanya maovu kwa kujificha, wanasema wanavyuoni ana chembe ya imani, anayo imani kidogo. Sasa mtu umemkuta anafanyayo, haipaswi kumtangaza kwamba nimemkuta jana Abdalla anazini, nimemkuta Abdalla jana. Ni baina yeye na Mungu na toba yake baina yeye na Mungu. La msingi mfikishie bwana kadha kadha kadha, si vizuri. Lakini umkute mtu kazi yake amesema yeye ni shekh au ni muumini, kama wale wanavyuoni wabaya aliyosema Mtume kwamba kutakuwepo wanavyuoni waovu. Mtume akasema wanavyuoni waovu na akaweka hadharani dalili zao, na Mtume akasema wanachuoni muovu akiweka darasa tokeni, wala msimsikilize. Sasa anatokea mtu anavaa mavazi ya dini, anakuwa ni muovu, anahujumu Uislamu, anahujumu Waislamu, anatapeli, anaibia Waislamu. Ukimsema tu watu, hapana, unadhalilisha Uislamu, wasiokuwa sisi watatu natufai. Jamani, mimi sigombani na mtu, ila nasema kweli, sidhalilishi dini. Mimi ni Muislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wengine wewe ni Mkristo. Hapana, Waislamu, mwogopeni Mungu, semeni kweli ni Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya ya 119. Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Mcheni Mwenyezi Mungu enyi mlioamini, na kuweni wa kweli wenye kusadikisha Uislamu wenu kwa vitendo. Nyinyi mlioamini, mcheni Mungu na kuweni wa kweli na kusadikisha Uislamu wenu kwa vitendo. Lakini Waislamu hatutaki kuwa wa kweli, hatutaki kusadikisha Uislamu kwa vitendo. Hoja yetu kubwa kwamba hapana, wasiokuwa sisi watatucheka. Uislamu hauendi hivyo. Mimi nikilitadi, alitadi yoyote, yoyote alitadi duniani, wallahi haupunguzi Uislamu. Mema yetu ndio kioo cha dini, mabaya yetu ndio uchafuaji wa dini. Mfano, watu chungu mzima, kuna wengine wameniambia paka wanasema kuna watu wametoa mapesa, wametapeliwa, paka mtu aliyekuwa anasaidia dini, paka mtu anasema wallahi simwamini mtu yoyote. Sasa je, tuache mambo yaendelee? Kuna maeneo mpaka wahadhiri tukifika tunaambiwa alikuja mtu fulani hapa akafanya mambo ya hovyo. Sasa tuendelee kuacha? Mtu amekanywa. Kwa nini msimkanye? Wengine wanauliza tumekanya, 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 watu wamesema, watu wamesema. Kwa naomba Waislamu mnaosikiliza, mahakamani kesi inakwenda tena, inafunguliwa kiudikteta na kiujanja ujanja. Lengo mimi nikae kolokoloni, lakini inshallah biidhnillah niko na Mungu. Wallahi niko na Mungu, Mungu atanisimamia. Naomba Waislamu wale wote mliotapeliwa wote, anzeni kunitumia ule ushahidi. Ninao ushahidi wa kutosha, lakini endeleeni sasa kunitumia. La kwanza. La pili, Waislamu wote mnaotaka haki, sina ubaya na Muislamu yoyote. Hivi nakwenda mahakamani, sina nguvu, nahitaji mnisaidie nguvu za wakili. Kwa yoyote Muislamu anayetaka haki, niliomba tukae chini ya mashehe, lakini wamekataa wenzangu, hawataki, wanasema wahitaji tena suluhu ya kidini. Kwa twendeni huko huko. Sasa tunakwenda huko inshallah. Mimi sina kitu, mliotapeliwa, ambao mtapeliwa, Waislamu wote duniani, ni yataonekana mengi na nyinyi mtaenda mkaone. Nisaidieni. Hivi nimefikiri na kwenda mahakamani, naomba nipate nguvu kwa ajili ya mawakili, niweke mawakili inshallah. Namba zangu zinapita hapo chini, atakayetaka anaweza kanisaidia. Mimi ni mnyonge kama walivyosema, mimi maskini, mimi maskini kweli. Mimi sipiganii maslahi yangu, natetea haki. Na kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja ni kutetea haki, kusema kweli.
Asimuogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Hii ndio kazi tunaifanya. Wako wanavyuoni wakubwa tu hapa Tanzania. Dar es Salaam wapo mashehe, wapo maulama, wapo wanachuoni. Tunayo nafasi tukakaa, lakini bado huyu mtu kwa sababu ni shughuli yake amekataa, hataki. Msione Waislamu nimesema hataki, na jamii ina tabia ya kumwogopa mtu badala ya kuzuia watu wasiende kudhurika.
Kariakoo
Kwa nakuomba kiongozi wangu Rajab Salum, simamia haki, na kuomba sana Rajab Salum, simamia haki, wewe kama amiri wa wahadhiri simamia haki.
fungua kwenye nini ile fungua hiyo nini hiyo nini hiyo
Na wahubiri na kutakeni muogopeni Mungu, acheni ukereketwa na ushabiki, simamieni haki.
nyumbani
Na narudia, niko tayari kuitwa na shekhe yoyote, kuitwa na mufti wangu, kuitwa na shekhe wangu wa mkoa, mimi nitakuwa mtiifu, na mwanachuoni yoyote, mimi ni mtiifu, siwezi kujua dini bila wanavyuoni.
hapo hajameka
Niko tayari. Kuna watu wameshaanza kunishtumu, wengine wanaunga mkono, lakini wanaotaka haki wako na mimi, wanaotaka batili wako na mimi. Mimi sipo kwa ajili ya kumdhulumu mtu, wala sihitaji kumfunga mtu, wala kumkomoa, wala sina chuki. Mimi nimesilimu tu, sasa nitakuwaje na chuki na Muislamu mwenzangu? Sasa nitachukia Muislamu, nitampenda sio kwa Muislamu? Na tujue kwamba haya mambo yameudhofisha Uislamu. Inafika mpaka sehemu mtu anasema mimi sisaidii tena sasa Waislamu. Haya, hiyo dini itaendaje bila kusaidia? Mtu anayesaidia Uislamu tunakwenda kumhujumu badala ya kumpa nguvu. Ukisema mtu anakuambia kaa kimya tu, yani tukae kimya, Uislamu uzidi kuhujumiwa. Jamani, tumuogope Mungu Waislamu. Mimi naomba msaada wenu, kila mwenye chake anichangie kupitia M-Pesa hapo, Tigo Pesa iko chini. Wallahi muda wowote mtasikia ninakwenda kolokoloni au nakwenda mahakamani, lakini pelekwe ninapokwenda nina Mungu. Nitatembea ninavyoweza kutembea, nina Mungu. Kama nilivyomwamini siku ya kutoa shahada, nilisema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nitaendelea kutoa kalima hii, na mimi nathibitisha umma mimi ni Muislamu. Nikifa nizikwe Kiislamu, nifukiwe kama alivyozikwa Mtume, nikogeshwe kama alivyokogeshwa Mtume, na watoto wangu wote ni Waislamu, familia yangu yote ni Waislamu na wanasoma madrasa, na nina watoto wanne Tanzania bara na Zanzibar na mtoto mmoja. Kwa kama nitakufa leo wala kesho, kwa kadari ya Mungu ikifika, familia yangu yote ni Waislamu, ishi Kiislamu. Na nikifa leo nisizikwe vyovyote ila kwa Uislamu. Na nitakavyokufa wallahi na hapa isomwe surati Toba na surati Bakara, ndio iwe kafara yangu ya pale, nisomewe nikiwa kaburini. Huu ndio uhusiano kutoka kwa Uislamu. Kwa naomba yoyote mpenda haki, mpenda amani, mpenda haki isimame, anisaidie inshallah biidhnillah niweze kusimama na wakili ili nipate nguvu ya kuweza kusimamia haki. Napelekwa kotini mimi muda wowote, dakika yoyote, saa yoyote. Mimi nilikuwa nimefunga mjadala, lakini kwa jinsi unavyokwenda nimeona siwezi kukaa kimya. Nadhalilika, naumia, mimi ni binadamu. Nazushiwa sasa, mizigo inatoka kwenye hoja inapelekwa kwenye hoja ya binafsi. Ili jambo naomba watu wote waliofanyiwa waendelee kunitumia zile clip, wote waliotapeliwa naomba ushahidi wao waulete, na wale walioleta ushahidi wakae stand by, tutahitaji vile vile ushahidi wao kusema kwa njia ya video call. Inshallah mimi niwashukuru Waislamu kwa support mnayoonyesha, mko bega kwa bega na mimi. Atakayetaka ushauri kwa message basi atatuma kwa WhatsApp. Atakayetaka kusaidia kwa gharama za wakili, namba zangu za M-Pesa, Tigo Pesa, hata kwa mawazo nitumie. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.